Mimi siye chawa, mimi ni influencer.
Influencer.
Influencer mimi hapa naweza kumshawishi mtu yoyote. Kama naweza kumshawishi mtu anunue gari, naweza kumshawishi mtu anunue hata jeneza. Akalichukua akaekea kwake nguo kama kabati. Kwa hiyo mimi ni influencer, siye chawa.
Wewe wanasema kwamba ndo chawa na bosi wako ni Issa Tambuu.
Mimi siye chawa, huyu ni bosi wangu kaniajiri. Ni influencer ambao nashawishi watu kila kitu.
Bosi, bosi niekee sawa.
Tajiri hapa.
Issa Tambuu mzee wangu, habari yako baba?
Ah, safi kabisa.
Mzuka.
Ah, mzuka.
Kifa wote. Hujarogwa?
Kabisa kabisa.
Naomba kwanza uniwekee sawa. Huyu ni mfanyakazi wako. Tukiachana na hivyo, watu maneno ambayo yanaendelea mitandaoni wanavyomjua kwamba Doto ni chawa Issa Tambuu.
Ah, Doto sio chawa jamani. Doto bwana ni mfanyakazi wetu tena mzuri sana, analipa mamilioni ya fedha na kila kitu, ana nyumba ya kuishi, ana gari la kutembelea. Kwa hivyo yuko vizuri. So zaidi ya unavyomuona, lakini yuko vizuri sana sana sana.
Unasema?
Ehe, ndio hivyo. Muone vivi, lakini ana kila kitu anakipata. Kampuni
Ile gari anayotembelea ile.
tumempa ofisini, si mfanyakazi wetu mzuri.
Ndio tajiri kanipa Discover. Discover 4 ile. Mtu mwingine ile utembelei ndio wanaona matajiri wao Mbezi kwa wanahangaika nao, lakini ninalo mimi mfanya biashara mwekezaji. Kwa jina lingine siwezi kulikataa dalali, maana ndio mnatuuaga tukio.
Eh.
Dalali yule sawa, mimi dalali. Unanifikia kimaisha?
Lakini dalali mwenye hela, dalali mwenye yuko vizuri yani.
Unanifikia kimaisha mwenye hela. Alafu sinaga shobo.
Mwenye hela.
Si kuandika andika majina namba hatutaki. Tuna uwezo huo si tangu zama zile. Doto Mzalamu sijui nini dalali.
Wale wanaosema chawa.
Amna, no. Haya maneno ni unajua maneno ya chawa.
Tunaga chawa.